Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu, na karibuni sana katika masomo yetu. Karibuni sana katika elimu zetu hizi za tiba. Leo tutajifunza namna ya kumuita jini. Leo nitakufundisheni sasa namna ya kumuita Lucifer. Watu wengi wananipigia simu. Kuna kipindi nilikuwa safari, kila mmoja ananipigia simu. Shehe, tuelekeze kitu fulani, tuelekeze kitu fulani. Tuelekeze elimu ya viumbe, tuelekeze elimu ya kuita majini. Watu wengi leo hii wanapenda elimu ya majini. Elimu za majini ni elimu nzuri sana, lakini ni elimu mbaya sana. Kwa sababu elimu ya majini ubaya wake ni kuwa jini hana maana kwamba yani jini mpaka umemuita amekuja, na maana wewe unatakiwa ujasiri cha kwanza. Lakini cha pili, jini hakuumbwa kama sisi tulivyo. Yaani hakuumbwa kwa udongo, ila haina maana kwamba kwa vile hajaumbwa kwa udongo ameumbwa na moto, basi muda wote atakuwa anawaka moto. Sisi ni binadamu ambao tumeumbwa kwa udongo, lakini sio udongo. Jini pia ni kiumbe ambacho kimeumbwa na moto, lakini sio moto. Utamsikia mtu jini ameumbwa na moto, anasikia anahisi labda jini kwa vile kaumbwa na moto basi atakuwa anawaka moto kichwani labda na hivyo. Hawana maana kwamba kwa vile umeumbwa na moto basi atakuwa na wao ni moto anawaka. Binadamu pia ni vivyo hivyo, yani kwamba kwa vile umeitwa binadamu, haina maana kwamba kwa vile umeumbwa kwa udongo haina maana kwamba wewe ni udongo. Haina maana kwamba utakuwa labda miudongo, labda miudongo itakuwa labda inakumongonyoka tena, so hivyo. Elimu yetu leo tutasoma kuhusiana na majini wakubwa wanne katika ulimwengu. Jini wa kwanza ambao ni mkubwa katika, kwa sababu majini yamegawanyika, ya majini serikali ya majini kwa majini, na ya majini serikali ya majini kwa binadamu. Kuna majini wengine ni wakali sana, wafai kuwaita na ni hatari sana kuwaita. Lakini kuna majini wengine kama hao wakina Kindias. Kindias ukitaka kumuita unatakiwa uwe msafi, mwili wako uwe msafi, lakini uwe umevaa nguo nyeupe, lakini pia uwe ni mtu ambaye haupendi maasi. Huyo ndo Kindias jinsi ya kumuita. Lakini Kindias ukitaka kumuita utasoma sana Ayatul Kursi. Lakini pia unakuwa na udi ambao unaitwa udi wa Jasmine, unaanza kumuita Kindias. Sasa hawa ni majini miongoni mwa majini ambao kwanza wana huruma, hawaji kwa kasi kasi, isipokuwa Kindiasi mwenyewe kuna baadhi ya siku ukimuita inaanza kwanza mishale, yani inaanza kama mawingu yanapiga moto, yani vinaanza vitu vitimbi timbi vingi sana. Lakini akija anakuja mtu mmoja hivi mzuri sana, anaiba nywele zake, nywele zake ni nyeusi sana, lakini pia nywele zake kuwa nyeusi sana, ana nguo nyeupe, mwenye asili ya Uarabu, ni mzuri sana, sauti yake ni ndogo. Akiwa anakuja anaanza kusema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, taratibu sana. Kwa hiyo leo tutakuja kuzungumza namna gani ya kumuita Lucifer. Kwa hiyo tutaangalia namna gani ya kumuita Lucifer. Lucifer ndo jini ambaye ukimuita lazima aje na kashikashi. Ni jini ambaye sio mpole, ni jini ambaye kwanza ni mkali, pili ni jini ambaye anataka sana kuamrishwa kuliko kuambiwa naomba. Lucifer watu wengine wanamuita Ousha, Ouya, Cameron. Wengine wao watu wa katika elimu ya majini kwa binadamu wenyewe wanamuita Mungu wa ulimwengu. Lakini usisubutu kumuita jini Mungu wa ulimwengu. Kwa sababu Lucifer ukimuita kwanza lazima uwe umechupa mipaka. Lazima uwe umeenda katika mipaka ambayo sio ya Mwenyezi Mungu, sio ya Allah, kwa sababu Lucifer yeye ndio jini ambaye anawapotosha watu kwenda, anao uwezo Lucifer wa kupa chochote unachokitaka wewe. Sasa unafanyaje ili umuite? Kwanza kuna Lucifer. Lucifer ndo jini wao mkuu katika serikali ya majini kwa binadamu na serikali ya majini kwa majini, wao ndo mkubwa yeye, ambaye yupo katika kiti chake. Asili yake ni mtu ambaye mwenye kichwa cha mbuzi. Sasa ni mtu ambaye mwenye kichwa cha mbuzi, ni kiumbe ambaye mwenye kichwa cha mbuzi. Sasa ni jini ambaye mwenye kichwa cha mbuzi. Akija watakiwa uchole sako katikati lina nyota. Lile sako lile unaandaa na glasi ya damu ya mbuzi. Pembeni unakeka na kichwa cha mbuzi pembeni ya lile sako.
Baadaye unaanza kuita sasa Lucifer. Lakini nashauri hii elimu msije mkaiita ndani kwenye familia zenu, kwa sababu watu wataumwa hata wiki nzima, wataharibikiwa hata wiki nzima. Utafanya kazi yako hii ya kumuita Lucifer, muite kwa kutumia jina la Oya, Oya, so Oya, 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 Oya au Ocha. Sawa sawa. Hiyo ni miongoni mwa namna ya kumuita. Utafunga pia siku 7, hauli vitu vyenye roho, lakini atapokuja huyu jini atakwambia umuita kwa ajili gani. Wewe utamwambia nimekuita kwa ajili ya kadha wa kadha wa kadha, nataka uniletee kitu fulani na fulani na fulani. Yeye atakuuliza, kwa sababu Lucifer huwa hawezi kukupa bila wewe kumwambia unataka, yani anakuja kwa ajili ya nini, anakuita, unamuita kwa ajili ya nini. Utamwambia, lazima atakugia kiapo chake. Atakwambia niambie kwamba nitakapokupa kitu fulani wewe utanipa nini? Wewe ukimwambia mimi nitakuwa nakuchinjia kila siku, siku kikosa kile ambacho umemwambia utamchinjia kila siku, aidha uwe kipofu ufe, na ukifa unakuwa miongoni mwa watu ambao wameasi Mwenyezi Mungu. Lucifer wa pili wake ni Billy the Booth. Huyu ndo yeye Billy the Booth, yeye nitakuleteni muuli wake pia. Lucifer muuli wake ni huu ambao mnauona katika hii video yetu. Huu ndo muuli wa kumuitia Lucifer. Ikiwa mwanamke, muuli huu utauandika kwa damu ya kasa, kisha kipindi unamuita utakuwa umeweka katika ziwa lako la kushoto huo muuli. Ukiwa mwanaume, kipindi unataka kumuita umechora duara tayari, unakuwa na elizi yake ambayo ni sigiri, unakuwa umeichora kwa damu ya mbuzi mwekundu, kisha utakuwa umeweka katika mfuko wako wa kulia au kanzu. Kipindi unamuita lazima uwe na muuli wake. Lakini kazi hii kaifanyie polini au kaifanyie sehemu mbali na hapo ulipo wewe. Kuna Lucifer, kuna Billy the Booth, kuna Asasir, kuna Duke Dantalion. Duke ni jini mwenye vichwa saba, akikujia anakuja jini mwenye vichwa saba, vya kike vya kiume, lakini pia chengine ni kichwa cha kiumbe wa hatari. Duke ni jini Dantalio, ni jini ambaye mwenye huruma, anawafundisha watu tiba, anawafundisha watu vitu vya kale, anawafundisha watu vitu vilivyofichika. Ana rangi ya kijani huyu bwana, na siku ya kumuita na Alhamis kwa mke Ijumaa. Mimi kwenye fimbo yangu nimeweka muhuri wa majini watatu wakubwa. Ile fimbo ina maajabu makubwa sana. Kuna mzee mmoja nilimtengenezea, yupo Marekani. Walikuwa nyumbani kwake watu wanamsumbua, yani alali, watu wake wanaumwa umwa ovyo. Alinigia habari zake, nikamwambia hizo na habari kubwa, usiingie nayo chooni tu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, asanteni na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Mkitaka kuita majini, hakikisheni mnakuwa majasiri, lakini pia hakikisheni mmefanya bila kushawishiwa na mtu. Cha tatu, uwe unajua kwamba atapokuja makubaliano yenu atakuwaje. Baadaye atakugia kitu cha kumuitia na kile unapomtaka atakuwa anakuja. Asanteni na amani iwe juu yenu.